Ladies and gentlemen of the press, here we are at Nakuru County Interparties leadership, and we called you to inform you that we have decided to work as political parties unity, following our leaders' way of doing things, that is namely the president himself of Jubilee, ODM leader Raila Odinga, ANC leader Musalia Mudavadi, Wiper leader Kalonzo Musyoka, Ford Kenya leader Wetangula, and KANU Gideon Moi. We've decided to work together because that all those leaders of our political parties are working together as a team towards BBI. And as a team of Nakuru, we thought Nakuru is so cosmopolitan, and we don't want our people to look like broken, like people without a shepherd, a people without a leadership. We thought we could sit together as political parties to form an inter-party leadership so that we can lead our people towards BBI, supporting BBI. And that's why we decided to call you. Other reasons, definitely you all know that BBI, many people have turned it into a political base, a political arena. And we thought probably in place of turning BBI into mere politics, we also need to think about the content in the BBI. I know many people are having an excuse that they cannot be able to accept about BBI or agree with BBI because they have not seen the documents explaining more about BBI. What we want to say as political parties here is that for those of us who have read the BBI, especially the leadership, we don't need to wait until the document is produced by our leadership. We need to make sure that what we know about BBI, we take it to the people. We also want to ask our people in Nakuru County that BBI should not just await for the manual book. We have BBI trending in our social medias, no, not in our social medias, but we have BBI trending through our telephones in the internet. We need to ask our people to get to their telephones and see whether they can draw the content of BBI from their phones or social medias. And because that's the only way we can tell the people that besides waiting for the BBI in Nairobi to send us the structures, let's see what we have in our other avenues. The other thing I also want to ask people is that, of course, BBI will not begin its role until they write a bill that will go to the county assemblies, a bill that will go to National Assembly, and that is the time the bill really should come to the people also to inform them what is going to change, either in our acts of parliament or if it comes to the constitution, what will change in the constitution. This is why we have met today, and we do not have so much to say. We just want to say just that for now. We'll be having more meetings from now, maybe on weekly basis because of the time factor. But before I go further than that, can I ask Mheshimiwa Manyara if he has something to say? He is our host. He's the chairman of Nakuru County Jubilee, and he's the one who hosted us. And we all agreed as political parties, in view of the fact that our leaders are working together, we can work from any avenue. And thus we decided we came to be to Jubilee, not because we are being converted into Jubilee, but because we are affiliated to Jubilee in the BBI approach. Thank you.
Hakuna mambo huanza kwa mbali, huanza kama vile ambavyo tumeanza. Na tunataka kusema kiongozi wowote kama ni Uhuru Kenyatta na ambao wamekaa nao wakafikiria, ni ya kwamba wana maono ambayo watu wengine hawaoni. Sisi kama wazee kwa siasa tunaiona, tunajua ni kwa nini BBI ni muhimu katika safari yetu ya Kenya. Tumekuwa na vita ya ukabila kila miaka ambayo hurudisha ushuru wetu nyuma, lakini leo mimi nikiwa Mkikuyu najua ya kwamba sio lazima sisi tuongoze miaka yote, hata kama sisi ni wengi.
Lazima tumpe watu wengine nafasi ili nao waonje uongozi, wasifikirie ya kwamba Wakikuyu wote kupata kuwa tajiri kwa sababu hao ndio wanaongoza. Hao wapewe nao wajue ya kwamba uongozi sio ulete utajiri, ni bidii, ili kila mtu aonje, na mambo ya vita itakuwa rahisi sana kwetu, na hakutakuwa vita tena. Hakuna mtu atakuwa akiona hako katika serikali. Watu wote wataona wako katika serikali, na watu wote watajumuika pamoja na Wakenya wengine, na tutajenga pamoja. Kupenda Kenya lazima upende Wakenya, na Wakenya ni kabila zote za Wakenya. Kwa hivyo tuungane pamoja, na ndivyo fikira yetu inafikiria. Tuungane pamoja tuweze kusaidia viongozi wetu kutoka national, ili tuone ya kwamba BBI imeondoka na imepita na imeendelea vizuri, na sisi wote kama Wakenya tuko pamoja. Hii kazi tulikuwa tumewacha, na ndio vyama ingine imezunguka ikisema, lakini leo wajue ya kwamba hata sisi tumeamuka na tunaanza kazi kutokea sasa.
Na mimi naitwa Anwar Bengo, mimi ndio nasimamia Ford Kenya. Niko nyuma ya Mheshimiwa Moses Wetang'ula, Nakuru County. Na sisi tuko nyuma ya President na Mheshimiwa Raila Odinga. Tuna support BBI. Na tuna support BBI sababu kwa BBI kuna viti kina mama watapata, na tuna support hiyo maneno ya kurotate kila kabila at least ipate kiti hapa Kenya. Na sisi hatutaki vita, kina mama hatutaki vita, tuna support president wetu, tuko nyuma ya mpaka gavana wetu. Asante.
Yes, kwa majina naitwa Hilton Abiola, katibu mkuu wa chama cha ODM tawi la Nakuru. Sisi kwa ODM tunasema hivi, tunataka kiti iende chain chain because kiti ikienda chain chain, hii uhasama ya Wakikuyu wamekalia, kabila fulani wamekalia, itakwisha. Hata Pokomo ama Turkana atajisikia yeye pia ni nini, ni Mkenya, apewe nini, apewe haki yake ya kufanya nini, ya kuongoza Kenya. Ni hayo tu.
Kwa majina naitwa Abiniza Mgoyo. Mimi ni mwanachama wa ANC na we have come here today in our maiden formulation as interparties who have come together so that they can drive the BBI agenda in Nakuru County, so that what is being done at the top by the initiators of BBI can also be reflected down here. So as parties, we've come together to form that inter-party caucus that will drive, be responsible for civic education, be responsible for enlightening our people about the goodness and the development of BBI and good agenda for this country. So in our maiden formulation, we may not have so much, but in our follow-up meetings, we shall be able to come up with the agendas of what we want to how we want to conduct the BBI in Nakuru County. Thank you.